Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Emmanuel Shaka. Nilikuja jana hapa nikaokoka jana hiyo hiyo. Na nikaenda kubatizwa hiyo jana hiyo. Namshukuru Mungu maana wenzangu walipokea huko huko. Na mimi nikawa najifikiria sasa mbona mimi sipokei? Na kweli niliweka imani, lakini nikasema hata kama nisipopokea leo naweza hata siku nyingine naweza kupokea. Tumerudi hapa tukabadilisha nguo, nikaenda pale nani, nikawa naelekea kwenda nyumbani. Namshukuru Mungu, wakati nakaribia barabarani nikastuka tu, nimeanza kuongea lugha ambayo sielewi. Nikaa najiuliza labda huku ndo kunena kwenyewe huku. Nikaendelea hivyo hivyo, kwa sababu naenda kupandia gari kunaelekea Mbezi, hapo wanaita kituo cha shule. Nikasema acha nitembee hadi huko. Sasa wakati natembea huko nikasema niendelea kunena tu, niendelea kunena kwa lugha. Nikasema hivi nikazani niendelee kunena kwa lugha. Nimekazana, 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 sikuogopa kwa sababu nilikuwa napishana na watu. Akasema sikuogopa, nikaendelea kunena kwa lugha, nikunena kwa lugha, nikunena kwa lugha. Akiamu nikawa na furaha, nilikuwa na furaha, nikajaa na furaha. Nilikuwa na furaha. Wakati napanda kwenye gari la kuelekea Mbezi, nikasema bora nifike mapema nyumbani, nikaendelee kuomba, nikaendelee kuomba. Nilipofika kule nyumbani, kwa sababu nakaa mwenyewe, nikapika hapo chakula nikakula. Nimemaliza kula nikasema niendelee kuomba. Nilinena, lakini sijawahi mimi kuomba, nilinena kwa lugha zaidi hata masaa mawili.
Hallelujah.
Hadi chumba cha pili wakawa wananishangaa. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, nimepokea Roho Mtakatifu na nilikuwa na shauku sana. Nilikuwa na shauku sana.
Amen. Amen.
Bwana.